Karibu Tuzo Online.
Basi naomba mniruhusu nianze kusoma mapendekezo ya kamati yetu. Kwanza, katika swala la hamasa, kamati inapendekeza viongozi wa matawi na wale wasimamizi wa magrupu ya WhatsApp wawe wanapata taarifa sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi ili kuweza kuwapatia wanachama taarifa iliyo sahihi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama ni sisi kamati ya wiki ya wananchi tuna taarifa, basi ni vizuri ile taarifa kama itaenda kwenye peji ya club, basi na ile taarifa ifikishwe kwa viongozi ambao viongozi kama wa mkoa wakipata, maana yake watawafikishia viongozi wa matawi. Kwa kiongozi wa tawi, ukiwa unaongea na wajumbe wako au wanatawi, unakuwa na ithibati ya ile kauli unayoitoa, kwa sababu ni taarifa uliyoipata kutoka chanzo sahihi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho, kwa maana ya kwamba kamati tuko tayari kushirikiana na viongozi wa matawi na wale wa group za WhatsApp. Kila taarifa itakapokuwa inatokea tutakuwa tunawahabarisha ili nanyi muweze kuwahabarisha wanachama wetu na washabiki taarifa iliyo sahihi, badala ya kuona taarifa ambayo wanachama anatakiwa aipate, wewe kiongozi unaiokota kwenye mtandao. Nafikiri hili lilikuwa pendekezo letu la kwanza, wanachama wa Yanga. Kwa sisi Yanga, taasisi yetu nchi hii ipo kwa ajili ya watu wote, na ndio maana timu yetu inaitwa ni timu ya wananchi. Kwa hiyo kwa kuwa tuko katika wiki ya wananchi, tutatoa huduma za jamii katika hospitali bila kujali ufuasi wa klabu. Wewe ukiwa ni Kolo, ukiwa ni timu yoyote kutoka katika timu yoyote na unahitaji msaada, sisi wananchi tuko tayari kukusaidia. Kwa hiyo katika wiki hii tunaomba tuhamasishe kuanzia marafiki, familia washiriki, kama ni usafi washiriki, kama ni swala la kuja uwanjani na wao washiriki. Swala la tatu ni kutumia kauli mbiu yetu ya kujenga taswira sahihi ya klabu yetu. Kauli mbiu yetu ya beauty beauty ni neno la Kiingereza ambalo tunasema ni uzuri wa kitu kizuri. Kwa hiyo goli tulilowafunga Makolo lilikuwa ni goli zuri lililojenga furaha katika nafsi zetu. Au kuna yote jamani aliyokasirika katika lile goli? Hakuna. Basi vivyo hivyo tunasema beauty beauty inapendeza kila mmoja wetu ashiriki wiki ya wananchi. Tunasema beauty beauty inafurahisha kuwa pamoja na familia yako au rafiki au jamaa zako pamoja mkishuhudia kilele cha wiki ya wananchi uwanja wa Mkapa. Beauty beauty inafurahisha wote wananchi na wanachama tukija uwanjani na kusapoti timu yetu. Beauty beauty Tanzania ni ya kijani na njano wiki yote hii ya wananchi, hivyo tuvae jezi zetu za klabu mitaani na siku yenyewe ya kilele cha wananchi. Kwa ndugu zangu, hii wiki pamoja na kufanya shughuli zingine za kijamii, lakini ni wiki ya kutupia jezi za mwaka jana, za mwaka juzi, wewe unatupia tu kwa sababu ni wiki ya wananchi. Kwa mtaani lazima tuoneshe kwamba sisi wenye nchi hii na tunapigania uhuru tupo. Sawa. Lakini beauty beauty, jumuika pamoja na wachezaji wetu uwanja. Kwa hiyo kauli mbiu yetu inatekelezeka katika kila eneo. Beauty beauty, tutoe huduma za jamii. Kwa hiyo ni message inayohamasisha mambo mema na mambo mazuri yenye kufurahisha na kuleta tabasamu kwa jamii na watu. Nafikiri mmetuelewa. Tunajaribu kuelezea taswira. Kwa sio kauli mbiu iliyopo tu, ni kauli mbiu yenye dhana. Kwa hiyo kitu cha nne katika hamasa, tunaomba kupitia matawi na grupu ya WhatsApp tuhamasishane kukata tiketi kwa ajili ya kuingia uwanjani. Hapa tunazungumza kwamba ndugu zangu, tumesimamisha dunia, nafikiri ni kama ndani ya mwezi mmoja uliopita, kwa kupokea kikombe. Mnafahamu hiyo? Dunia tumejadiliwa duniani kote kwa tulichofanya. Rais wetu, kuna kocha mkubwa katika Afrika Nikisema kocha mkubwa namaanisha kocha mkubwa namba moja duniani, na wale wa mtandao mmeona kaandika kwenye mtu kwanza, aliandika hiki walichokifanya Yanga, mimi nilikuwa nakiona Ulaya. Akasema natamani timu zingine za Afrika ziige hiki walichokifanya Yanga kwa sababu kimezidi kile kilichofanyika Ulaya. Hakuishia hapo, akasema natamani katika wiki ya wananchi, kwanza kabla ya wiki ya wananchi, akasema natamani katika hii mechi inayokuja itakayochezwa Arusha niwepo. Ile mechi tulienda kuchukua kombe kule Arusha la wale watoto wa Wanga, sawa. Kwa hiyo yule kocha akasema anatamani, lakini hakufanikiwa kuja. Lakini juzi anachati na rais hadharani, amesema nakuja kwenye wiki ya wananchi. Sasa sisi wananchi tumesimamisha dunia, rais wetu tayari kaisha pata ugeni, alafu anakuja hapa, tunamwangusha rais wetu na nembo yetu ya klabu kwa timu ambayo inatumia jina la bara hili la Afrika, Young Africans. Tuko tayari kumwangusha rais jamani? Hatuko tayari. Sasa kama hatuko tayari, tulichokifanya katika kupokea kombe, tunatakiwa tumuoneshe wale wageni watakaokuja mbalimbali kutoka katika nchi, sio huyo na kuna wengine katika nchi zingine. Inatakiwa tuwaambie ile ilikuwa trailer, sisi ni hawa pale uwanjani kwa Mkapa. Na hilo sisi Yanga hatujawahi kuamua jambo tukashindwa. Hatujawahi katika historia, wazee wapo hapo watasema. Wazee wetu waliweza kupigania uhuru. Kupigania uhuru tafsiri yake ilikuwa ni kumtimua mzungu atoke hapa nchini kwetu tujitawale wenyewe. Kwa hiyo sasa kama tuliweza hilo, hatuwezi kusema tunataka tutoke majumbani kwetu tujae uwanjani tushindwe hilo. Kwa hiyo hii jamani ni kampeni ya kitanda kwa kitanda, chumba kwa chumba, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, kuelekea uwanja wa Taifa. Yanga oye! Tunaweza hatuwezi? Tuko tayari hatuko tayari? Naendelea na mkakati. Tuna jukumu lingine la kuweka mikakati ya ndugu zetu wa mkoani. Kuna ndugu zetu unajua wanataka kuja kwenye hii mechi, wengine huwa wanakuja dakika ya mwisho, lakini huwa wanakuwa na wasiwasi wa upatikanaji wa tiketi. Unajua sisi tuna ile faida. Jumapili tu tukisema kwa Mkapa, wewe wala una pressure, unajua utapita geti lipi na utakaa wapi. Mwingine ndugu yangu anatoka mkoani Kagera, Mwanza, hajui hata geti la kuingilia Taifa. Kwa hiyo inabidi sisi wa Dar es Salaam tuwape ushirikiano wale wa mikoani kwa kumwelekeza namna tiketi aidha zinakatwa kwa njia ya simu au kama kuna pesa kutumie wewe kabisa, kama kuna uwezekano wa njia yoyote ya kununua kadi huku ili umkatie kabisa akute tiketi yake. Kwa hiyo Beauty Beauty haiishii tu kuihudumia jamii. Beauty Beauty inakwenda mpaka kusapotiana kati ya sisi wananchi wa Dar es Salaam na wale wanaotoka mikoani ambao tutawapokea, tutakuwa nao siku ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo nawaombeni na tuwaelimishe wanatawi katika makundi yetu. Tuna wajibu wa kuwaongoza wenzetu wanaotoka mikoani kuwa na uhakika wa kupata tiketi na kuingia uwanjani. Nafikiri limeeleweka. Swala lingine, kuanzia kesho, Mungu akipenda, rais wetu, kamati tuliomba na rais akasema mara moja limepita, katoa gari, kapitisha gari tatu za road show, zile gari za hamasa, zile gari za hamasa. Tutakuwa na gari tatu, tutaangalia baadaye, tutapanga ruti, zitapita kanda zote kwa kesho na kesho kutwa. Gari moja itatoka itapita kanda ya Kinondoni na Ubungo, gari nyingine itapita Ilala, gari nyingine itapita kanda ya Kigamboni na Temeke. Kwa hiyo tutapanga ratiba nzuri kabisa, ambayo hiyo ratiba itakuwa gari zile zikipita aidha jioni zinahitimisha katika senta labda ni ya soko Mwembe Yanga au stendi ya Magufuli au Ilala Karume, ambao pale sasa tiketi zitauzwa, watu wa Killnet watakuwepo kuandikisha wanachama, kwa maana matawi pia mkiwepo pale mtavuna wanachama, watasema ni watawini kwangu. Lakini pia jezi zitazokuwepo chache zitauzwa hapo, lakini patakuwa na viburudani pale. Kwa hiyo tunachokiomba kupitia hii road show, huwa tunawasiliana na viongozi, kwa sababu viongozi wangu wanajua tulifanya mwaka juzi vizuri. Huwa kama tunakuja Mwembe Yanga tunatoa taarifa Inajulikana. Kwa yale matawi yanayozunguka Mwembe Yanga yanajua kwamba saa 3 gari litakuwa Mwembe Yanga. Na wakati mwingine tunashirikiana nao kwenda kuchukua vibali kwa afisa utamaduni. Kwa kubwa hapa mnatakiwa mjue tutakuwa na road show. Kwa hiyo tutoke mitaani kwetu kwenda kuongeza hamasa pale ambapo road show inafanyika, ili wale ambao wanajisikia uvivu wanasema mimi nitaangalia kwenye TV. Sawa, TV wataangalia ambao tunategemea labda wawe wagonjwa, lakini kwa wananchi ambao ni wazima lazima tumuunge mkono rais wetu na uongozi mpya, pamoja na kuwasapoti wachezaji wetu, kuwapa ari wale wageni wajue sasa kwamba huku nyuma tunaichezea klabu ambayo ina umati wa watu. Kwa hiyo hapa nikileta mchezo ni hatari, nacheza na maisha ya watu. Unajua ile ni ujumbe tunautuma. Kwa hiyo tunapokuwa wengi wale wakiingia uwanjani, watu wanavua jezi wanapepea, kina mama wanapepea vitambaa, tunajenga taswira ya kujiamini kwa wachezaji wetu. Wiki ijayo tunaanza ligi, ni moto moto moto, mwanzo mwisho, na wasanii kwa jina la Yanga. Kinachofuata ni nini? Makombe, hakuna lingine. Kwa hiyo naomba tushirikiane katika road show. Nipo katika hamasa. Swala lingine la ambalo ni la mwisho, bei za tiketi na vituo vinavyouza tiketi vimetoka, na nilikuwa baadhi ya maeneo tulikuwa tunapita tunawafafanulia, nategemea hata hapa wengine watauliza juu ya bei ya tiketi. Watu wamekuwa wanauliza kwa sababu tunakutana nao kamati na tumekuwa tunawafafanulia. Lazima tuongee na viongozi wa matawi tuwaambie ukweli ili tushauriane. Ukweli uliopo ni huu: klabu yetu sasa hivi ina wachezaji wakubwa, si ndio? Hasiwezi mimi kupitia kamati yetu tukae tuje kwa CEO tumwambie CEO tunaomba hela ulizopanga kulipa mishahara mwezi huu tuletee zile ziandae wiki ya mwananchi, na mnafahamu vyombo vya habari, alafu CEO atoe hela za mishahara alete huku. Mnaona itakuwa sawa jamani? Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba wananchi tujaribu kushiriki katika hili zoezi kwa kuchangia, kwa maana ya kwamba tunaandaa vitu vyenye kufurahisha pale uwanjani, huo mnaona vitu tofauti tofauti ambavyo vinatengeneza kuzungumzwa, lakini tunashirikiana. Kushiriki kwa wananchi ni ile kuchangia ile hela ya kiingilio, ambayo ile hela tukikusanya ndio inatumika kufanya mambo mengine ambayo yanaburudisha ile siku. Sio naamini hapa kuna timu wameleta, nafikiri sio ya Tanzania, na ilishatangazwa timu ile itatumiwa tiketi, hotel, si ndio? Nafikiri hadi sijui posho, ni mambo ya kiutawala. Sawa, ni mambo atakuja kuelezea CEO. Lakini sisi pale uwanjani huwa kuna zile brand tunaziona tunazipamba majukwaa yale na mziki, bei zake CEO anazijua. Mimi nipo mwaka wa 4 nashiriki, na kuna wakati katika miaka ya nyuma ilikuwa tukimaliza unajikuta mpaka tunaingilia katika bajeti ambazo hazikuwa za hiyo tukio. Kwa hiyo tukajaribu kusema mwaka huu basi itabidi kidogo kiwango kipande ili tufanye kitu kikubwa zaidi, lakini bila kuathiri mfumo wa uendeshaji wa klabu. Tukimaliza wiki ya wananchi, mambo ya klabu yanaendelea vile vile, sio kwamba wiki ya wananchi tuchukue tena kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninachoomba tuweke utaratibu kila mwaka unapoanza Januari tunaanza kuingiza kibubu, kama ni kupitia tawini, si tawini kwetu kuna huo mfumo, unaweka hela ya jezi na hela ya uwanjani, ili ikifika mwezi wa 7 wa 8 jezi ikizinduliwa, unakuwa na uhakika kwenye kibubu chako, kama ni tawi, hela yako ya kuingia uwanjani ipo kwa mhasibu, hela yako ya kununua jezi ipo kwa mhasibu. Na sasa hivi tuna mfumo wa uhakika, jezi tunapewa na klabu. Kwa hiyo ina maana kama hela zipo ndani ya akaunti ya tawi, kila mwezi ulikuwa unaweka 5,000 kuanzia Januari mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 7, ina maana utakuwa umeshaweka karibia nusu ya ile inayotakiwa, labda 35,000 ambao ni mwezi wa 8 40,000. Kwa kama ulikuwa umeweka 40,000 kule, utajikuta 35,000 ya jezi ipo na shilingi 5,000 ya tiketi, ukiongezea na 5,000 nyingine unapata tiketi yako. Kwa hiyo tutaomba hii tuelimishane, na waomba sana.